Karibuni nilipata maono ya unabii kwa habari ya Diamond kwenye familia yake. Ninapozungumzia Diamond, ninazungumzia kijana Mtanzania mwenye uzalendo kwenye nchi yake, mwenye huruma na watu wake. Niliona hali ambayo sio nzuri, nikaona kuna kilio katika familia ya Diamond. Mambo yote yanayojitokeza haya ni kwa sababu, kwanza naomba mjue Diamond kama Diamond, Diamond kama Diamond, juhudi alizo nazo kwenye kutambulisha nchi ya Tanzania ni kubwa sana, lakini nimeona tatizo, nimeona kilio, nimeona maombolezo mwaka huu katika familia ya Diamond. Lakini watu wanatukana, watu wananitusi, matusi mbalimbali. Kila tusi ni la kwangu mchungaji, kila tusi ni la kwangu mchungaji. Chonde chonde, wapendwa, unabii huu unaokuwa nautoa si utoi mimi kwa akili zangu, yuko Mungu wa Nazareti aliye hai anayenionyesha. Na bahati nzuri nilimfuata Diamond pia kwenye Instagram yake inbox, wanasema DM, nikamwandikia kwamba nimeona nini katika familia yake. Nimeona kilio, nimeona maombolezo kwenye familia ya Diamond. Ninayozungumza haya ni ya kweli, mmenipata vizuri? Lakini vile vile kuna kila sababu kwa sisi watumishi wa Mungu, uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, uwe ni mtume, uwe ni nabii, kuchukua hatua. Tuwakumbuke kuombea wanamuziki wa muziki yote, iwe ni bongo flava, iwe sijui ni taarabu, ndio, yani wanamuziki yote tuwaombee, kwa sababu wana changamoto nyingi. Lakini pia niseme jambo lifuatalo. Sijawahi kutoa unabii ambao haukutimia. Nabii zangu zote ambazo Mungu anazonipatia zinatimia. Lakini pia matukio ambayo kusudiwa kutokea yanazuilika, yanazuilika kwa muhusika anapoyapokea na kumgeukia Mungu, yanazuilika. Tuseme ukweli, Biblia inasema kwamba ajiongezae, ajifanyiaye marafiki wengi hujiongezea idadi ya maadui. Diamond ni mwanamuziki mkubwa sana, na sasa hivi nyota yake inaenda kupanda juu zaidi, yani zaidi, yani kimataifa. Mmepata vizuri? Kimataifa. Muda sio mrefu Diamond ni yuko juu sana. Lakini jambo la msingi, nami nimwambie Diamond, kumbuka sana fanya ibada. Kinachomsaidia Diamond mpaka leo ni mahusiano yake na Watanzania, ni namna anavyojitoa kuwasaidia Watanzania na jinsi na sababu nyingine anayopata Diamond, unapojenga nyumba ya ibada kuna thawabu kubwa sana inakuwa juu yako. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Diamond kama Diamond, vitu ambavyo vinasimama kumsaidia ni sadaka anazozitoa kwenye jamii. Kajenga shule, tumeona kasaidia, kasapoti shule, kaweka msikiti, si ndio? Tumeona zote ni juhudi zake. Umeelewa vizuri? Na zaidi ya yote katoa msaada kwa watu wengi pale Tandale. Kama mnakumbuka, katoa kadi za bima kwa watu wengi, katoa misaada mbalimbali kwa watu wasiojiweza, na pia alichukua jukumu pia la kusomesha watu. Umeelewa vizuri? Huo moyo ni wa kipekee sana. Nami nimuombe na nimshauri Diamond cha kufanya, hata huyu mpenzi wake alinaye Tanasha, ule ujauzito wauombee, Ujauzito wa Tanasha wauombee, wauweke mkononi mwa Mungu. Hata wazazi wa Tanasha ule ujauzito wa mtoto wao wauombee, wakumbuke Mungu, kwa sababu kuna kwenye ujauzito kuna mambo mengi sana. Leo utafurahi, utashangilia, lakini kuna watu wengine wenye usuda, wenye kijicho, wapo kinyume kabisa. Umeelewa? Kwa mimi niombe, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kabisa kabisa, lakini kwa mambo ambayo wale watu ambao ni maadui niliowaona waliojipanga kutaabisha familia ya Diamond. Isaya 11 mstari wa 9. Tuanzie Isaya 11, tuanzie mstari wa 8 na wa 9. Iwe ni faida na faraja kwenye familia ya Diamond na Diamond mwenyewe. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa kunyonya atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatawazuru wala hawataharibu katika mlima wangu, katika mlima wangu wote watakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyofurika bahari.
Weka muda, alafu mambo mengine ya anasa yaache. Mambo ya anasa achana nayo. Uiokoe familia yako na weka utaratibu wa kuombea mimba ya siseme ya nani, ya hawala yako, mimba ya hawala yako Tanasha, iombee sana, ombea ile tumbo serious, ombea ile mimba ya hawala yako, sababu sio mke, hawala. Lakini pia kwa kumalizia niseme kwamba kwa habari ya shangwe na vigelegele ulivyo navyo, kwa habari ya Tanasha, mimi najua ndoa halisi, ndoa halisi ya Diamond itafungwa 2020 mwezi wa 9. Kwa hiyo ule mwaka ndio atafunga ndoa halisi. Ndoa halisi ya Diamond, ndoa halisi ya Diamond itafanyika 2020. Ndoa halisi ya mke ambaye atadumu naye. Atafanyaje? Atadumu naye kabisa, atampenda kwa dhati na kwa moyo mmoja. Itafanyika mwaka 2020. Huu ujumbe wa unabii kutoka kwa Jehova. Kwa hiyo ujumbe ni wa kweli. Ni wa kweli kabisa. Yaani mkubali mkatae, ujumbe ni wa kweli. Kwa sehemu yangu nitaandaa mkesha. Sihitaji fedha ya mtu yoyote ya kuchangia mkesha huu. Kwa hiyo nitafanya kwa kadiri ya Mungu atakavyoniongoza. Kwa hiyo kuanzia Ijumaa ya wiki ijayo ya tarehe 5 nitafanya mkesha wa kuombea familia ya Diamond, kuombea pia uzao wa Natasha, hawala yake. Niseme tu ni hawala yake sababu sio mke wa ndoa. Hawala yake yule pia nitaombea, kwa sababu Biblia inasema kwamba wote ni watoto wa Mungu. Mungu ni watu wenye mwili, hata kama hawajafunga ndoa, lakini bado Mungu anawathamini, Mungu anawapenda na Mungu anawahitaji. Na kama kuna mtu anawakemea kwa kuwatenga, huyo mtu ana matatizo. Lakini pia nitaomba kwa ajili ya kupiga maadui wote waliojipanga juu ya Diamond. Ya, hiyo ni kimziki, hiyo ni kimaisha, kwa namna yote. Kwa hiyo wale watu ambao wenye vinyongo, husuda, ambao hawapendezwi na maendeleo yake, ni Ijumaa ya tarehe 5 kwenye mkesha tutawakanyaga. Na vile vile tu nikwambie ukweli, hata wimbo wako mimi nitaupiga. Kanisani, wewe nitaupiga. Kanyaga kanyaga nitaupiga. Kwa sababu una good message. Kwa hiyo ule wimbo wako ule kanyaga kanyaga nitaupiga. Ili tuwakanyage maadui zako wote walio kinyume na maisha yako, walio kinyume na muziki wako.